Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
SALT BAE ni mtu ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana kupitia hoteli zake ambazo zimekuwa zikipata uzuriwaji wa watu maarufu, wanasiasa, wana michezo, wana muziki na kadhalika, na mtindo wake wa kuzichoma nyama na hata kuwalisha watu hao maarufu. Sasa mtu huyu pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao Disemba 18 siku ya Jumapili kwa Qatar kwenye uwanja wa Riyadh alihudhuria kwenye fainali za kombe la dunia Argentina alipokutana France, na alionekana kuwa mtu mwenye furaha zaidi pale ambapo Argentina waliibuka washindi kwenye penalty dhidi ya France, na SALT BAE alionekana kwenye uwanja akisherehekea pamoja na timu ya taifa ya Argentina, lakini pia alipia kwenye baadhi ya posti picha mbalimbali akisherehekea na mastaa wakubwa kama Angel Di Maria. Na sio hivyo tu, hata Lionel Messi, na vipande vya video kwa sasa vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana vikimuonesha SALT BAE akisherehekea na mastaa hao wakubwa Argentina tena kwa kulishika kombe la dunia, na hii ni tofauti ama ni kinyume na taratibu ama sheria za FIFA, kwani watu pekee ambao wanaruhusiwa kulishika kombe la dunia ni wachezaji ambao wanakuwa wameshinda kombe hilo, na sio hivyo tu, watu ambao ni mahususi wanakuwa selected na FIFA, ni wako approved, viongozi maalum, na sio watu baki tu ama watu maarufu ambao kutokana na ukubwa wa majina yao basi wanaweza kufanya hivyo. So FIFA wamelaani kitendo hiki cha SALT BAE kuonekana akilishika kombe la dunia ambalo Argentina siku ya Jumapili walishinda, naye pia kujumuika na mastaa hao, tadhani naye ni pati ya timu, wakati ni tofauti na taratibu pamoja na sheria za FIFA. Tazama video hizi umeone SALT BAE the way ambavyo alikuwa akishangilia na mastaa kama Di Maria pamoja na Lionel Messi, lakini pia ule mtindo wa utiaji chumvi kwenye nyama akawa anafanya hivyo pia wakati ambao alikuwa amelishikilia kombe hili. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Manager.